SamMisago update, na sasa hivi story kubwa ni story ya Rayvanny kuweza ku mpost mama yake Paula. Hapa namzungumzia Kajala, na ni katika ile hali ya kuomba radhi kutokana na trend ya zile video ambazo zilisambaa mtandaoni zikimuonyesha Rayvanny akiwa na Paula Kajala kwenye pozi fulani hivi za kimahaba, na hii ilipelekea baba wa Paula wa kufikia Harmonize kutaja kwamba ameenda mpaka kituo cha polisi kuweza kufungua kesi kutokana na mchongo huu hapa na vitu vingine. Lakini tulimshuhudia pia Rayvanny kituo cha polisi akiwa na uongozi wake, lakini sio Rayvanny pekee, tulimshuhudia pia Kajala akiwa na Harmonize na Paula pia same day kituo cha polisi Oysterbay, na kesi ikawa inaendelea hivyo, lakini baadaye kukawa kuna ukimya mrefu sana kwenye mitandao kujua nini ambacho kinaendelea. Baadaye maisha ya Paula na mama yake akawa yanaendelea, tukawashuhudia pia siku moja shopping Mlimani City pale na nini, walienda kufanya shopping yao na waligoma kabisa kuzungumza na vyombo vya habari ambazo viliweza kufika pale. So hii ni post ya Rayvanny leo ambao ameshare picha ya Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameisindikiza na caption: duniani wakati mwingine kuna vitu tunavifanya ambavyo pengine kwa macho yetu ya ujana tunaona ni sahihi, lakini tunasahau upande mwingine wa pili ambao ni wazazi wanaoumia kwa namna moja ama nyingine. Nichukue nafasi hii kumwomba radhi dada yangu Kajala na kuomba radhi wazazi na yeyote ambaye nilimkwaza kwa kuposti video ambayo inawezekana imetafsiriwa vibaya, kwa sababu sisi ni binadamu na kamwe hatuwezi kukamilika. So huu ni ujumbe mrefu wa Rayvanny siku ya leo ikiwa na masaa machache tu, lakini umepokea comments nyingi kidogo, na baadhi ya watu wameamua kuweka mawazo yao humu, wengine wameenda mbali zaidi na kumuulizia Harmonize kwamba je, umemuomba msamaha na baba wa kufikia wa Paula ambaye ni Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Comments zimekuwa ni nyingi sana na watu wengi wamesifia kutokana na hiki ambacho amekifanya Rayvanny, ikiwa ni imetafsiriwa kama uungwana kwenye haya ambayo yanaendelea, na ilitafsiriwa pia ile video kama ni disrespect kwa wanawake na nini, alafu pia ilikuwa ni msichana mdogo anasoma na vitu vingine, so ikaleta tafrani kubwa sana mtandaoni, na Rayvanny alikuwa akipitia kipindi fulani hivi kigumu cha kupokea negative comment nyingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii ni kuja mara baada ya ile video kusambaa. Lakini baadaye pia alikuwa ni mmoja kati ya mastaa ambao walijiweka mbali kidogo na mitandao, na hii ilipelekea posti zake ambazo zipo kwenye mtandao wake kuendelea kupokea comments tofauti tofauti. Amekuja kushare hii video na mastaa tofauti tofauti wameweza kusifia kwa kitendo hichi hapa cha kiungwana ambacho ameweza kukifanya Rayvanny kuweza kuomba msamaha kwa Kajala. So hii ni post ambayo inasambaa sasa hivi mtandaoni, tuendelee kufuatilia zaidi kufahamu. Lakini tumesikia pia Rayvanny ameweza kuingiza verse kwenye wimbo wa Superwoman. Tunafahamu huu ni mwezi wa tatu, mwezi wa wanawake, na anaonyesha pia na mchango mkubwa kwa wanawake kufikia kwenye ndoto zao. Tumemsikia pia ameingiza bonge moja la verse. Fanya hivyo kama hujausikiliza huo wimbo, usikilize. Lakini pia tarehe 8 utaweza kuachiwa rasmi na Rayvanny, mmoja kati ya mastaa ambao wataperform pia pale Mlimani City akiwa na mastaa wengine kama Diamond Platnumz, Belle 9, Jinako, Jux, Mario, Joel Lwaga na wengine wote ambao wameshiriki kwenye wimbo rasmi wa Superwoman kwa mwaka 2021. So hiki ndio ambacho kina trend sasa hivi mtandaoni kumuhusu Rayvanny, na yeye ameamua kuchukua nafasi yake na kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kumuomba Kajala radhi. Maoni yako ni yapi? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV kuendelea kusimamia huu mchongo. Endelea kutufuatilia SamMisago TV kwa ajili ya updates zaidi. Fahamu kwamba ana album yake inafahamika kama Sound from Africa ambayo ipo kwenye platform tofauti tofauti na unaweza kwa stream kuendelea kuenjoy muziki mzuri, na Rayvanny ameweza kurudi kwenye social media. Kwa hiyo tutegemee pia posts nyingi kutoka kwake. Endelea kutufuatilia SamMisago TV.